Endelea kufika hapo. Na sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa tunaelezwa kwamba amefika katika eneo hilo la Kariakoo hapo. Tujiunge na John Matias.
Naam, asante sana Halid Ganga na mtazamaji wa TBC One, karibu sana tena na tumerejea tena hapa Kariakoo katika tukio la kuporomoka kwa ghorofa ambalo limetokea mapema, na kwa wakati huu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anafika hapa kwa ajili ya kutoa salamu za pole kwa wananchi ambao pengine wamekumbwa na tukio hili, lakini pia kushuhudia hali ilivyo hapa. Tayari ameshashuka na anasalimiana na viongozi mbalimbali akiwemo kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, viongozi mbalimbali wa serikali ambao wako hapa. Anaongozwa na tayari kuelekea kwenye eneo la tukio ambalo limetokea. Anaelekea sasa kwenye eneo la tukio kwa ajili ya pengine kujionea na kuona namna pole, salamu za serikali kufuatia tukio hili ambalo limetokea hapa majira mapema leo. Ndio, ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwasili hapa katika eneo.
Kassim Majaliwa akifika katika eneo hilo la soko la Kariakoo kuangazia ama kuangalia juhudi hizo za uokozi baada ya kutokea kwa tukio la kuporomoka kwa moja kati ya jengo la ghorofa katika maeneo hayo ya Kariakoo. Na tangu asubuhi raia mbalimbali wakishiriki katika zoezi hilo kabla ya jeshi la polisi na kikosi kile cha uokoaji, jeshi la zimamoto na kikosi cha uokoaji kikifika hapo, na baadaye vile vile JWTZ kikosi nacho kilifika hapo kwa zoezi la uokoaji, ambapo sasa zilifanyika taratibu maalum za kuokoa na raia wakisogezwa pembeni na eneo hilo, wakiacha sasa wataalamu wenyewe kufanya shughuli hiyo ya uokoaji. Muda mfupi uliopita tulizungumza hapo na Muliro Jumanne, kamanda kikosi maalum kanda ya Dar es Salaam, kamanda polisi kanda ya Dar es Salaam, akieleza kwamba hali inaendelea vizuri na kwamba hakuna takwimu sahihi kwa sasa, ni mapema mno kwamba ni wangapi wameathirika na tukio hilo na hasara kiasi gani zimetokea za mali za wafanya biashara katika eneo hilo. Lakini baadhi ya watu waathirika wengine wakiokolewa na kupelekwa katika vituo vya afya ikiwemo hospitali ya taifa pale Muhimbili kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Zimetumwa salamu vile vile za Rais Samia Suluhu Hassan akiwa safarini kuelekea kule Brazil katika mkutano ule wa G20 na kutoa salamu kwamba kusikitishwa na tukio hilo na kuombea kwa Mungu majeruhi wapone haraka, lakini na kuagiza vyombo vya uokoaji kuhakikisha inafanyika lolote linalowezekana, hali inarejea kama kawaida kwa utaratibu huu ambao umezoeleka hapo Kariakoo. Si tukio zuri sana, haikuwa Jumamosi nzuri ama si Jumamosi nzuri hususan katika viunga hivyo vya Kariakoo kwa wafanya biashara kwa sababu hofu ilitawala baada ya ghorofa hilo kuporomoka hapo. Na unajua wafanya biashara hapo ndio shughuli zao wanazojipatia riziki, lakini wateja nao ilikuwaje? Wale ambao walikuwa karibu na ghorofa hilo mambo yalikuwaje? Kwa hiyo wapo ambao wameathirika, ambao walifunikwa na vifusi hivyo, lakini jeshi na wataalamu wa uokozi wakifanya kazi yao na wengine wakiokolewa hapo, japo tukio hilo la uokoaji linaendelea hapo. Unamwona hapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikagua, lakini na kupewa sasa taarifa hapo ya awali kwa hapo ni nini ambacho kimetokea, na bila shaka ataweza kutoa neno hapo ikiwa yeye ndio kiongozi mkuu kabisa katika idara ile ya maafa, ipo chini ya ofisi yake, na ndio sasa wakati huu sasa kuonyesha uwezo idara hiyo katika swala hilo la uokoaji, na mara kwa mara, mara nyingi wamekuwa wakijitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba panapotokea majanga ama athari mbalimbali nao wanashiriki kwa asilimia kubwa katika kufanya uokoaji. Ni soko la Kariakoo, soko maarufu kabisa nchini, lakini kimataifa vile likiweka alama hapo Tanzania kwa sababu ya bidhaa ambazo zinaingia na kutoka hapa nchini.
Muda wote tutaweza kumsikia hapo kile ambacho anaelezwa na mwenyeji wa mkoa huu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akimweleza hapo waziri mkuu. Tunafanya uwezekanavyo hapo ili tupate sauti, japo picha tumeipata hapo, tuweze kujua ama kusikia kile ambacho waziri mkuu akipatiwa maelezo na yapi yatakuwa maagizo yake ama maelezo yake ya serikali kutokana na tukio hili. Mapema John Matias pamoja na Hussein Shafii na baadhi ya watendaji waliwasili hapo kuhakikisha kwamba wanatupatia kile ambacho kinaonekana hapa ama kilichopo hapo Kariakoo kutokana na tukio hilo na kutueleza hatua kwa hatua. Tangu awali tulikuwa nao kabla hali ya vurugu hapo ilivyoondoka hapo, maana kulikuwa na tuseme vurugu ilikuwepo hapo, lakini msongamano wa watu, uokoaji haukuwa katika hali nzuri, na tuliona zile hatua zinazofuata mpaka watu wakatenganishwa na tukio na eneo hilo, kukaa mbali, kuacha wataalam sasa wakifanya shughuli yao ya uokoaji. Ndicho ambacho kinatakiwa. Usalama ukizingatiwa hapo, Kamanda Muliro ambaye anahakikisha kwamba usalama wa wananchi ama raia unakuwa sawa, amesema hali ya usalama iko vizuri sana, kutoa onyo kwa wale wengine ambao hawana nia nzuri, hususan kwa matukio kama hayo. Wapo baadhi ya watu wengine wakikengeuka kufanya mambo ambayo ndivyo sivyo katika matukio kama hayo. Ni kipindi ambacho kinahitajika ushirikiano wa hali ya juu katika kusaidia kwamba watu wanaokoa raia wenzao, lakini na mali ambazo zilikuwepo hapo katika eneo hilo la ghorofa, kwa sababu inasemekana ni sehemu ambayo licha ya kufanyika biashara kwa frame nyingine, lakini mizigo mingine ilikuwepo hapo. Kwa hiyo ni kama godown vile ama sehemu ya kuhifadhi mizigo hizo ama bidhaa hizo. Waziri Mkuu akiwasili hapo Kariakoo, na mara kwa mara akiwepo hapo Kariakoo pamkitukia matukio mbalimbali, waziri mkuu akishiriki kutatua migogoro, suluhisho mbalimbali, lakini sasa leo hii imetokea hiyo athari hapo, naye akihakikisha kwamba anakuwepo hapa muda wote. Najiunga hapa na Anwar Mkama kwa ajili ya kuja kueleza zaidi haya mambo hapa, kushirikiana katika tukio hili, na nilikuwepo vile vile na Violet Mbaruku, naye alikuwepo hapo mapema kuhakikisha kwamba tunakupatia kile ambacho watu wanataka kusikia ama kujua kinachoendelea pale Kariakoo. Anwar Mkama, habari kwako?
Habari si njema, niseme hivyo. Tukio ni ambalo linasikitisha Halid, kama ulivyosema, na kama tunavyoona katika picha hapa, waziri mkuu akiwasili katika eneo hilo ambalo jengo limeporomoka, eneo la Kariakoo, kukiwa na hekaheka kwa sababu waziri mkuu lazima apitishwe, na baadaye pengine kama unavyoona kukumbuka kamanda wa polisi Jumanne Muliro alivyoweza kuongea kwamba viongozi wakubwa watakuja kuzungumza zaidi na kuelezea ni kwa kiasi gani tukio hili limesababisha maafa. Lakini ni tukio ambalo kusema kweli limetokea katika kitovu cha biashara katika eneo la Afrika Mashariki na Kati, eneo ambalo linategemewa, na siku iliamka vyema, lakini bahati mbaya ndio imekuwa hivyo, ama isivyo bahati niseme hivyo, na linatukumbusha pia matukio. Bila shaka waziri mkuu muda sio mrefu ataweza kuongea na tutapata sauti nzuri kutokana na changamoto kidogo ya sauti, lakini tutapata sauti nzuri kutoka huko ili tuweze kusikia kile ambacho atachokisema waziri mkuu.
Anza kuongea.
Na watu wanataka kusikia, watu wanataka kusikia kitu gani. Bila shaka mtu tunaweza tukaambiwa sauti vizuri.
Sasa Anwari, tunaambiwa tayari kabisa hapo tuweze kumsikia sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Nimekuja kuona hali inayoendelea sasa ya uokozi baada ya jengo letu la biashara hapa kubomoka asubuhi, na kazi ya uokozi inaendelea, lakini nimekuja kutoa pole kwa niaba ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anatoa pole sana kwa ndugu wa familia ambazo waathirika wa tukio hili zinaendelea kufanya uokozi, wanaguswa na tukio hili. Wafanyabiashara wengi ambao biashara zenu ziko kwenye jengo na zimeangukiwa na hilo jengo, lakini pia Viongozi, wawakilishi, mbunge na jumuiya yote ya Wanakariakoo, pokeeni salamu hizi za kwanza kutoka kwa Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla. Tunajua wakati kazi inaendelea, kwenda kuona kwa muda mfupi, kwa sababu makamanda wetu wa uokoaji wanaendelea, tumeona tuwaache waendelee, na hapa tuzungumze maneno machache kabisa ya pole kwenu kufuatia kuanguka kwa jengo lile na ndugu zetu, mali na vifaa mbalimbali vimeweza kupata athari. Lugha nzuri ya sasa ni kuwahakikishia Watanzania na wanajamii ya Kariakoo ambao wafanyabiashara ni miongoni mwenu na wanafamilia ambao ndugu zao walikuwa hapo kwenye hilo jengo au wako hapo kwenye hilo jengo, kwamba kazi kubwa ya uokoaji inaendelea. Vyombo vya ulinzi vyote viko hapa, wizara mbalimbali ziko hapa. Nashukuru namuona waziri wa mambo ya ndani yuko hapa, lakini namuona pia naibu spika na mbunge wa eneo hili yuko hapa, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wote wako hapa na kamati ya ulinzi na usalama. Nimeona pia mganga mkuu wa serikali na wizara ya afya wako hapa. Ofisi ya waziri mkuu namuona katibu mkuu wetu pamoja na naibu katibu mkuu anayeshughulikia maafa wote wako hapa. Nataka niwahakikishie kwamba kazi hii tutaendelea nayo kuhakikisha kuwa tunakwenda kuokoa mpaka mtu wa mwisho. Tuendelee kuomba Mungu kwamba hao tunaookoa waendelee kuwa hai. Uzuri tunapata maambio, baadhi ya familia zinapata mawasiliano na ndugu walioko huko chini. Ikiwa hapo nimeona mtu ametoka na anasema wenzangu wako chini. Kwa hiyo kazi inaendelea ya kuwachukua wale walioko chini, na tunataka tuhakikishe hapa hatutumii nguvu, bali tutatumia akili zaidi ili kuweza kuokoa maisha ya walioko huko chini. Unajua sasa hivi wanakosa hewa, lakini wameandaa utaratibu wa kupeleka oksijeni kidogo kiasi cha kutosha ili walioko kule waweze kudumu kwa muda mrefu. Lakini jitihada zetu ni kuhakikisha wanatoka wakiwa hai. Ikitokea bahati mbaya, basi itakuwa ni bahati mbaya, lakini hatutaruhusu hilo kwanza, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vipo. Nirudie tena kuwapa pole. Wakati vyombo vya ulinzi wa usalama vinaendelea na kazi hii, ni wasihi ndugu na jamaa na marafiki, lakini pia jamii ya wafanyabiashara, muwe watulivu, kazi inaendelea. Turuhusu zaidi vyombo vya ulinzi kufanya kazi. Hatuzuii wananchi moja moja kuhakikisha kuweka ulinzi, kwa sababu pale kuna mali za watu. Ulinzi unahitajika, na ni sisi wenyewe ndio tutakaolinda mali zile. Kwa hiyo tujitokeze katika kuhakikisha kwamba hakutoki kitu, lakini tuhakikishe tunasaidia kila ambacho majeshi yetu ya uokozi yanayohitaji kupata msaada kutoka kwenu. Endeleeni kujitokeza. Niwashukuru sana wananchi, tumewaona pia hata kwenye mitandao mmeshiriki vizuri sana kuanzia tukio lilipoanza ghafla asubuhi. Tumeona watu wakigonga ukuta ili kutoa watu wengine, lakini pia ambao walikuwa wanawafutua majeruhi nao, na sasa hivi tunao majeruhi 28 Muhimbili na mwili mmoja, lakini pia majeruhi wengi tunawapeleka Amana na wengine tunawapeleka Mwananyamala, Temeke. Tunahakikisha kwamba hospitali zetu zote za hapa jijini Dar es Salaam zinatibu majeruhi wetu wanaotoka hapa. Kazi hiyo inaendelea. Wizara ya Afya naona wako hapa wanaratibu hilo. Endeleeni kuratibu kupata kwa huduma kwa wale wote ambao wanapata madhara, ili pia warejee kwenye hali zao. Swala la ulinzi wa usalama hapa halina shaka, jeshi la polisi lipo, lakini pia jeshi la wananchi lipo, jeshi la wokovu lipo, na majeshi mengine yote ya uokovu yako hapa. Kwa kamanda wa kanda maalum, endelea kusimamia usalama wa eneo hili, lakini uongozi wa eneo hili la masoko nao pia ushiriki kamilifu kuhakikisha mali za wajasiriamali wetu zinabaki kuwa salama, zilizokuwa zimeharibika kwa sababu ya tukio, lakini zisiondolewe ondolewe. Tabia mlionyesha kuanzia asubuhi tunaiunga mkono ya utulivu, lakini kutoa msaada, lakini kutovamia mali. Kati ya mambo ambayo safari imeonyesha ukomavu mkubwa ni hilo.
Wakati mwingine tunaona wasiopenda mema kukimbilia mali zaidi kuliko maisha ya watu, lakini toka tukio hili tumeona mmekimbilia maisha ya watu zaidi kuliko mali. Kwa hiyo hilo liendelee, tuokoe maisha ya wenzetu. Kwa hiyo kwa muda huu tuache vyombo vya ulinzi wa usalama viendelee. Salamu hizi za pole kwenu ni pamoja na kuja kuhakikishia kwamba serikali inawajibika katika hili, kuhakikisha kwamba kila hatua inayofikiwa tutaendelea kuwajulisha, ili baadaye tutoe taarifa, tuna majeruhi wangapi, tuna waokoaji wangapi na hali ya hao zikoje. Hiyo taarifa itapewa vizuri tu baadaye, kwa sababu kila chombo na watu wa maafa wako hapa. Kwa hiyo niwasihi muendelee na wanahabari, kwa sababu mko hapa, endeleeni kuhabarisha umma na kuwatuliza umma kwamba serikali iko inafanya kazi zake. Niwashukuru pia taasisi binafsi, mmeweza kutuunga mkono kwa kuleta vyombo hivi vya uokozi, hayo makatapila, lakini vyombo kama hivi vya uwezo wa kufika huko chini ni vya private sector. Tunawashukuru sana private sector. Tuendelee kushikamana, tuungane mkono kwenye matukio ya dharura kama haya. Ni ngumu sana kujua leo kunaweza kutokea nini. Kama ingekuwa tunajua ingekuwa tunaweza kuandaa vifaa, lakini kwa sababu ni dharura, basi kila linapotokea tunaanza sasa kuona wapi tunaweza kupata hiki na hiki. Hali hiyo ya kujitokeza kwa haraka imesaidia angalau kufikia hatua hii, vinginevyo ningekuwa tunahangaika. Tunazo ambulensi za kutosha, yeyote anayetoka katika hali mbaya atakimbizwa hospitali popote, ama Ilala, Amana au maeneo mengine kama Temeke na Mwananyamala na vile vile Muhimbili. Maeneo yote watu wa dharura, madaktari wa dharura wako on kuhakikisha kwamba wanapokea majeruhi na kuwapa tiba. Niwashukuru viongozi wa wilaya, naona pia wote mmekuja hapa, endeleeni. Mkuu wa mkoa na timu yako, naamini mtabaki hapa kuendelea shughuli hii. Sisi tuko tunafuatilia hali hiyo na tunaendelea kutoa taarifa kwa mkuu wa nchi ambaye anahitaji kupata taarifa za kila hatua, tunaendelea kuwasiliana naye. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kadiri anavyotoa salamu za pole na anawahakikishia kwamba hivi na sisi wasaidizi wake tutahakikisha tunawajibika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba hali hii inarejea. Baada ya kusema haya machache, niseme tu sasa kwamba leo hii tunaona ujenzi mpya. Ni vyema tukaimarisha ujenzi huu ili tusipate madhara kama haya. Hatuwezi kusema lolote juu ya jengo hilo kwa sababu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu ambaye yuko kwenye kamati ya maafa wataendelea mpaka dakika za mwisho, na baadaye wafanye uchunguzi waone chanzo ilikuwa ni nini. Sababu jengo tunayo kwa muda mrefu, miaka mingi, lakini linabomoka leo, chanzo ni nini? Watakuja kutuambia ili waishauri serikali namna nzuri ya kusimamia ujenzi huu unaoendelea kwenye maeneo haya, lakini pia wanaosimamia ujenzi mpya wahakikishe ubora wa majengo haya unakuwa muda mrefu wa miaka mingi, ili watu wafanye biashara, kwa sababu Kariakoo leo ndiyo soko la kimataifa linategemewa na nchi zaidi ya 10 jirani na nchi yetu. Kwa hiyo hali hii tutakuja kuizungumza baadaye. Kwa sasa turuhusu uokoaji uendelee. Ndugu wana Kariakoo, ndugu wa Tanzania, hebu tuendelee kuungana na watu wa uokozi wafanye kazi yao, ili hatimaye tupate idadi kamili ya Watanzania, idadi kamili ya mali, hasara za mali, hasara za ambazo zimepata kwa binadamu wenzetu. Hiyo tutakuja kutoa taarifa na vyombo vya ulinzi. Asante sana, nawatakia kazi njema ya uokozi iendelee. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Masauni, injinia na wewe ni injinia, hebu simamia timu hii kuhakikisha kwamba tunaweza kuokoa maisha ya walio wengi zaidi. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Maafa na Uokoaji, endeleeni. Mahitaji yote yasemwe ili yapatikane kwa haraka zaidi, ili watu walioko hapo wapatikane wakiwa hai. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa TBC1, ni salamu hizo kutoka serikalini. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na salamu za serikali, na kikubwa alichokisisitiza ni kuhusiana na utulivu wakati huu ambapo zoezi la uokoaji linaendelea hapa, lakini kwamba tayari majeruhi wameshapelekwa hospitali kwa ajili ya kuendelea kupatiwa huduma za haraka kwa ajili Wengine kama katika hali yao. Lakini pia amesisitiza majengo ambayo yanajengwa hapa Kariakoo yaendelee kujengwa kwa ubora na kwa uimara ili kuhakikisha usalama wa Kariakoo wa wananchi hapa unaendelea kuwa bora. Na amegusia Kariakoo ni moja ya soko kubwa ambalo linategemewa maeneo mbalimbali, hasa zaidi ya nchi 10 ambazo zinategemea soko hili la Kariakoo la Dar es Salaam hapa. Na kwa sasa ameacha salamu hizo na zoezi la uokoaji linaendelea hapa ili kuhakikisha wananchi wale ambao wameathirika na majeruhi hayo wanapatiwa huduma za haraka ili kuhakikisha wanarudi katika hali zao za kwa wakati. Sisi TBC tumekita kambi hapo kwa ajili yako mtazamaji, tunaendelea kufahamisha kila hatua, kila jitihada ambazo zinaendelea kufanyika hapa, tunaendelea kukufahamisha. Mimi ni John Matias na kwa wakati huu nirejeshe Mikocheni Dar es Salaam kuendelea na matangazo mengine.
Naam, asante John Matias. Ni kweli tumeshuhudia hapo salamu za pole na kusikitishwa na tukio hilo kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, akiwasihi wananchi kuendelea kuwa watulivu wakati zoezi la uokoaji likiendelea hapo. Na Anwar, tumshuhudia hapo Waziri Mkuu akifika hapo alishindwa kabisa kuendelea huko na majukumu mengine, ikabidi asogee pale soko la Kariakoo.
Ni kweli na taarifa tumeipata, lakini kikubwa ni kwamba kama alivyosema waziri mkuu ni kusubiri taarifa rasmi ambayo tutakuja kuipata ya maafa ambayo imesababishwa na kuporomoka kwa jengo hilo. Lakini hii inatukumbusha miaka mitatu iliyopita, mwaka 2021 kama nakumbuka, ghorofa liliporomoka maeneo ya Goba na takriban watu 4 walipoteza maisha. Ukiangalia pia tukirudi nyuma mwaka 2013 jengo la ghorofa 5 na kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo liliporomoka katikati ya jiji na kusababisha maafa. Kwa hiyo na Kenya pia mwaka huu jengo limeporomoka eneo la Uthuri panaitwa pale katikati ya jiji la Nairobi, liliporomoka jengo na kusababisha pia maafa. Sasa kikubwa ambacho kinatajwa ni kilienda katika kwa Kenya. Kenya wenyewe waliuchunguzi ambao waziri mkuu ambapo ndani ya ofisi yake ndipo kuna kitengo cha maafa amezungumza kwamba utafiti utafanyika na utatoa taarifa kitu gani ambacho kimesababisha, lakini kwa Kenya wenyewe walibaini ya kwamba kuna ukiukwaji wa kanuni za ujenzi zipo na watu wamekuwa wakijenga kiholela, kitu ambacho kilisababisha jengo hilo kuporomoka. Kwa hiyo tusubiri tuone hapa sababu ni nini, lakini kikubwa ni kwamba vitu ambavyo waziri mkuu amebainisha kwamba watu wazingatie ujenzi. Kabla kuanza ujenzi kuna vibali, kuna vitu mbalimbali ambavyo inabidi vifanye ndipo ujenge. Kariakoo tunayoangalia hivi sasa hali si Kariakoo ile ya Kariakoo Corps. Jengo pale palijengwa na Mjerumani enzi hizo. Eneo lile lilijengwa kwa ajili ya minajili ya kijeshi na ulinzi. Baadaye Ujerumani waliposhindwa vita vya dunia vya kwanza, wakaja Waingereza wakaja pale wakabadilisha matumizi yake ikawa na matumizi ya mengine. Baada ya uhuru watu wakashindwa kutamka Kariakoo Corps, ikawa Kariakoo, ikawa ni maana sasa kibiashara, lakini nyumba zilikuwa za chini. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, nyumba za juu, magorofa yanazidi kuchipua mithili ya uyoga. Sasa hicho ndo ambacho pengine utakuja kubainisha, je, kuchipua huko kunafuata misingi ya ujenzi ama kuna kwaje hii.
Ya ujenzi ama la?
Kwa hiyo kuna vitakuja kutajwa hivyo vitu, lakini bila shaka kinachoendelea hivi sasa kama nadhani itafanyika kama alivyosema waziri mkuu na tutapata taarifa.
Tutapata taarifa juu ya chanzo kamili ni kipi ambacho kimesababisha ghorofa hilo kuporomoka, japo kwa jicho la kawaida unaweza ukaweka hivyo ama ukahisi hivyo, labda ujenzi labda haukuwa imara. Hatuwezi kusema hivyo mpaka hapo itakapohakikishwa, lakini katika kutoa tahadhari tu, ujenzi wa magorofa unahitaji kufuatwa kwa kanuni zile za ujenzi ile kisawasawa, kwa sababu ni nyumba ambazo zinakwenda juu. Kwa hiyo zinahitaji hususan huku chini kabisa kwenye msingi ndio inapotakiwa.
Na Ali tupia usisahau, haya ni maeneo ya kibiashara, haya ni maeneo ambayo watu wanaweka mizigo, yani ni maeneo ambayo ni store za kuhifadhi. Kumbuka wafanya biashara wanachukua mizigo kwenye makontena, watu wanaingia kwenye yale majengo, idadi ni kubwa, wanahifadhi vitu vingi vyenye uzito. Je, ndo maswali yanakuja ambayo pengine yatakuja kujibiwa hapo baadaye na wataalamu ambao tutakuja kualika kwenye studio zetu, tutakuja kuwapata wataalamu kutoka serikalini. Je, kuhimili kwake kunaweza kuhimili mtu anachukua kontena labda 10 unaenda kuyahifadhi Kwenye hizo ghorofa, je, hayo majengo yanaweza kahimili? Na watu wananunua nyumba za chini Kariakoo hivi sasa hivi zinaanza kupungua zile nyumba za chini ambazo tulikuwa tunazungumzia toka enzi za Kariakoo Corps. Sasa hizi zile nyumba je, zinaweza zikajengwa? Wanaanzia chini, wanajengaje katika misingi?
Au wanaanzia nyumba ilipoishia.
Wanaanzia, kuna maswali mengi sana najiuliza. Je, pia wanavyojenga, wanajenga kama hizi nyumba ndizo ambazo zitaweza kuhifadhi makontena ya ganga na akitoa bandarini akiyaweka hapa, je, ataweza kuhifadhi? Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo wataalamu watakuja kuelezea na pengine tutapata majibu. Watu wanajiuliza hivi sasa, na kama alivyosema Waziri Mkuu, yatajibiwa hayo maswali.
Na wanavyosema katika ujenzi, kwa mfano wa ghorofa, wakati ghorofa lipo pale, labda mwingine anajenga huku kwingine, wakati anachimba, upo uwezekano kaathiri ghorofa la pale pembeni, kujenga hizo karibu.
Wataalamu unaona, na lazima vibali hivyo vibali ni vitu vya msingi sana. Huwezi kuanza ujenzi bila vibali. Na kama kibali ambacho kinatakiwa kiwe kina umakini mkubwa ni vibali vya ghorofa, kwa sababu vinahusisha halmashauri, vinahusisha NEMC, watu wa masuala ya wataalamu wa mazingira, wanahusika watu wengi sana. Je, masuala pia vibali ni vitu vya msingi sana, kwa sababu unajenga ili usababishe maafa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vingi vinabidi kuzungumzwa na kujadiliwa na wataalamu watakuja kukueleza.
Sasa ni maswali hayo ya kujiuliza na mengineyo vile vile, kutokana na kile ambacho kimetokea, basi yapo maswali ya kujiuliza ya namna hiyo yakisubiri majibu kutoka kwa wataalamu juu ya namna hiyo ya ujenzi, lakini majibu kutokana na chanzo kile ambacho kimesababisha ghorofa hilo kuporomoka. Lakini chanzo chochote kikija, zipi zitakuwa tahadhari labda mbeleni visije vikatokea vitu kama hivyo, tutaweza kufahamu hapo na tutakupatia elimu namna hiyo na kujua taarifa za namna hiyo kutokana na kile ambacho kimetokea pale Kariakoo. Umezungumzia uzito hapo kwa mfano labda jengo limejengwa kwa ajili labda ya makazi kwa mfano, ama ya uzito wa kiasi fulani. Sasa ikizidi inakuwa pana shida hivyo. Tukishuhudia hata vyombo vya usafiri, tukishuhudia kwanza picha unaiona hapo jeshi la uokoaji likiendelea bila shaka hapo na vikosi vile vya jeshi vile vile vya JWTZ vikishirikiana na hapo uokoaji na zimamoto vikiendelea kufanya kazi yake.
Naam.
Hiyo ndio picha ambayo tulikuwa tunahitaji muda mrefu, si wananchi wote kurundikana sehemu moja ama kila mmoja akifanya jitihada, kwa sababu wakati unaokoa labda umeona ghorofa hilo bado halijashuka chini zaidi.
Naam.
Sasa watu walikuwa ni wengi pale, labda ingeleta madhara mengine. Lakini tukirejea katika swala lile la uzito, ndio maana hata zikiwekwa tahadhari, kwa mfano hata kwenye barabara wanasema barabara hii haitakiwi kupita gari kubwa la yenye uzito kiasi fulani.
Yeah. Nzito kiasi fulani. Hii ni tani ngapi?
Unaweza usielewe kawaida, lakini kumbe madhara yanatokea.
Baadaye likitokea hivi, ni kweli ina muhimu sana. Huwa tunachukulia hivi vitu, wanasema vijana wanasema tunachukulia poa, lakini vina umuhimu wake sana. Pata picha ile gorofa, tunaambiwa baadhi ya vyumba vilikuwa ni store kwa mfano. Bado hujapata taarifa, lakini kwa mfano vingekuwa ni muda ni store, lakini watu wengi wanaingia na kutoka muda wote, wanaingia na kutoka. Kwa hiyo nondo zake zilikuwa za kiasi gani? Utakuja wataalamu kutuambia, je, wanasema ni mita ngapi hizo nondo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ujenzi wake ulizingatia kwamba hili jengo litahifadhi vitu vingi kama store, lakini pia wataingia idadi ya watu kadhaa, na msingi pia ujenzi wake kuna kuachana eneo kwa eneo ni mita. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo lazima kuvizingatia, na Kariakoo hivi sasa ukiangalia imeshiba. Tumezungumza historia ya Kariakoo hapa, lakini Kariakoo sasa si ile ambayo tunaizungumza, kwa sababu mahitaji yamekuwa ni mengi. Hilo ndio soko linalotegemewa zaidi, na watu wamekuwa wakitaka kufanya biashara, kwa sababu hata ukipata frame tunasema Kariakoo ni gharama kubwa. Kwa kila mtu anatamani apate ardhi ama kizimba apate Kariakoo. Kwa hiyo sasa vitu kama hivi vinabidi kuzingatiwa na angalizo linabidi litolewe. Naamini kabisa wataalamu wakitoka na kubaini kile ambacho kimesababisha watatoa angalizo, kwa sababu hii si nzuri kwa sababu shughuli leo zimesimama katika eneo hilo.
Zimesimama kwa za biashara, hakuna tena.
Kwa hiyo ukiangalia kibiashara kwa namna moja au nyingine imeleta changamoto.
Hiyo ndio picha ambayo unaweza ukatafsiri neno la wanaume kazini wakiendelea kufanya shughuli hapo ya uokozi ama uokoaji, kuhakikisha kwamba wananusuru wale ambao wamefunikwa hapo, lakini na si tu binadamu na hizo mali ambazo zimefukiwa hapo na kutokana na ajali hiyo kuporomoka kwa ghorofa hilo. Tumeshuhudia kadhaa wakiokolewa, kupelekwa katika vituo vya afya kwa ajili ya kupata zile huduma za kwanza na matibabu. Sasa hatujui nini ambacho kilichopo hapo chini na hakuna taarifa za takwimu sahihi zaidi kuweza kufahamu labda wangapi wameokolewa rasmi na wangapi ambao wamebaki.
ama hasara kiasi gani zimetokea kutokana na uharibifu ama kupotea vile vile kwa mali, kwa sababu kwenye watu wengi nayo pana mengi.
Na hali ilipata picha, unaona ile tunasema tumeweza kuita kijiko kinafanya kazi pale cha kuweza kusaidia kile kifusi ambacho kimeshuka, lakini watu tunaambiwa watu wasijenge kwa kubanana. Sasa pata picha pale tu, ujenzi wetu pia ungekuwa kubanana, ama maeneo mengine ambayo magorofa majengo yamejengwa kubanana, watu wanashindwa hata kuachiana ardhi hatua kadhaa. Leo kijiko kama kile kingepitaje? Unaona? Kwa hiyo masuala ya ujenzi watu wanatakiwa watilie maanani sana. Watu wanapokubaliana kwamba tuachie eneo kadhaa ili gari lipite, ndo maafa kama yakitokea basi unakumbuka, ah, kumbe jirani yangu aligoma na mimi nimegoma, ndo maana tunashindwa kuokolewa. Kwa sababu kuna maeneo ambapo huwezi kupitisha kile kijiko, lakini tayari ameshajengwa magorofa na watu walikuwepo wameona. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kusema kweli, swala la ujenzi ni swala ambalo ni la msingi sana kupata maoni ya wataalamu namna gani unatakiwa ufanye, na unaweza ukajenga tumepata fedha, lakini hujui maafa yake unayosababisha hapo baadaye itakuwaje.
Sawa sawa. Na kwa wale ambao hawajafika Kariakoo, labda upo Dar es Salaam ama wale ambao wapo katika mikoa tofauti na Dar es Salaam, kwa picha hiyo unaiona hapo, wingi wa watu huo, kwa maisha ya Kariakoo ni kitu cha kawaida kwa kila siku, hususan mitaa maarufu kabisa ya kufanya biashara. Ukienda kununua bidhaa, huo wingi wa watu hata kupita saa nyingine inakuwa ni shida, hususan katika mtaa huo wa Kongo.
Naam, kabisa kabisa, mtaa wa Kongo.
Vile vile ambavyo unaona vile ndipo gari linatakiwa lipite pale pale, vile vile kuu. Wapo wafanya biashara wengine inabidi wapite na pale pale hapo wamesimama, kuna mwingine chini amepanga biashara yake.
Watu watembee.
Kwa hiyo kunakuwa na msongamano wa namna hiyo ya hicho kikosi maalum cha kuokoa hapo.
Naam.
Watu nao kwa maisha ya kawaida Kariakoo, baadhi ya mitaa kwa siku nyingine ndivyo ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo watu wanakuwa ni wengi sana Kariakoo.
Sana sana, ni kweli idadi ni kubwa, kila mtu anatafuta bidhaa, lakini cha kufurahisha ambapo alituambia John Matias mapema kabisa na Hussein Shafii, jeshi lilipofika pale kwenda kusaidia shughuli za uokozi na kufanya uokozi, watu walipongeza, walipiga makofi na kusema jeshi jeshi. Hii inaonyesha pia imani, kwa sababu na tunaona jeshi hapo limefika, tumeona ma MP wanafanya kazi hapo na hata mgambo wamefika pale. Imekuwa ni kitendo cha haraka na watu wana imani na jeshi. Unajua shughuli kama hii inahitaji kusaidiana, kila mtu aweke shughuli yake pembeni kuwaokoa watu ambao pengine wapo, lakini pia mali ambazo zipo kama ulivyosema, kwa sababu hapo kuna mali nyingi. Ile ghorofa limeenda chini, limefikia kidogo, na kuna ofisi zilikuwepo hapo katikati, wana lilipoporomoka pale katikati kote kuna ofisi pale na ilikuwa ni asubuhi, pengine ndio mtu ameingia na fungua ofisi yake na shughuli zake zinaendelea. Kwa hiyo hii inatia faraja katika mazingira kama haya magumu kuona vikosi vya ulinzi na usalama vimefika katika na vikishirikiana pamoja kuweza kuokoa, na vifaa vingine pia vikiendelea kuwasili na kuweza kuokoa, na watu wengine wakiacha shughuli zao. Na huo ndio utamaduni wa Watanzania kwamba linapotokea tatizo basi hata kama nilikuwa naenda kwenye shughuli yangu naweka kando shughuli yangu na mimi nasaidia, lakini kwa muongozo wa wale ambao wanasimamia. Kwa hiyo bila shaka tutapata taarifa ikiendelea, jinsi watu wengi wanashauku kutaka kufahamu kuna taarifa gani hasa hasa ambayo ipo, na kama alivyosema waziri mkuu, basi hiyo taarifa itatolewa.
Vifaa vikizidi kuongezeka hapo, gari hilo maalum, lakini unaona hizo tofali zikitolewa hapo, umetaja hapo ma MP, polisi, jeshi nao wakihusika, lakini hata wanajeshi wenyewe pia wakiongeza nguvu hapo. Umeona vijana hao wakisogea kuhakikisha kwamba wanasaidia katika changamoto hiyo ama katika ajali hiyo kuokoa wale ambao wameathirika. Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka TBC studio za Mikocheni hapa, lakini tukijiunga na wenzetu ambao wapo field hapo Kariakoo kwa ajili ya kutujuza kile ambacho kinaendelea. John Matias yupo hapo, Hussein Shafi vile vile yupo na wataalam wa swala kupiga picha hapo, athari za upande mwingine wa jengo hilo ambalo limeporomoka ikionekana hivyo. Kwa hiyo shughuli hizi zinabidi zifanyike kwa haraka, pengine labda wapo wengine ambao kwenye kifusi hapo na ni muda mrefu. Mapema tulizungumzia joto linavyoathiri ama maisha ya Kariakoo na joto ilivyo. Ukisogea Kariakoo kwa siku za kawaida, Anuari, ukienda nje, ukipita nje kuna joto ambalo unaliona la kawaida kutokana na wingi wa watu.
Naam.
Sasa ukiingia kwenye zile go down, yani kama sio mwenyeji wa pale hauwezi kuchukua dakika 5 ukakaa.
Yeah, joto lilivyo kali.
Yani kunakuwa na joto moja hatari sana Kariakoo, mpaka unajiuliza hawa wafanya biashara wanaishi vipi? Yani kunakuwa na fukuto la hatari sana.
Maisha ni kweli, ni kweli ni mji ambao umeshona na Mazingira yamekuwa hivyo kwa sababu ya kila mtu sasa hivi anataka afanye kazi Kariakoo. Na kusema kweli mzunguko wa fedha wa Kariakoo ni mkubwa, ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Wenzetu wa TRA wanafahamu hilo, ni mzunguko mkubwa, ni eneo ambalo linategemewa wafanyabiashara kutoka katika nchi nyinginezo ikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wamekuwa wakifika hapo kununua bidhaa zao na kuzipeleka Kongo. Kwa hiyo ni eneo ambalo kusema kweli linafahamika kibiashara, si tu nyumbani hapa, lakini pia hata kwingineko linafahamika. Sasa changamoto imekuwa ndo hiyo ya pengine labda kushamiri kwa haya magorofa, namna gani ambavyo yanatakiwa yawekwe, ujenzi wake umekuwa ukizingatia hiyo. Hiyo ni changamoto nyingine ambayo wataalamu watakuja kuielezea. Lakini kwa sasa kusema kweli naweza nikasema ni siku ambayo watu kwa pamoja wanatakiwa wakae pamoja, wajumuike pamoja ili kuweza kuokoa vitu mbalimbali. Na si watu wajaokolewa, watu wengine wameshaokolewa mapema kabisa. Kuna watu ambao walikuwepo walipatikana wakaokolewa. Naona kama huyo hapo tayari mtu amempata, wanamuokoa. Kwa hiyo wamekuwa wakitolewa wakipelekwa hospitali na kazi inaendelea, na watatufahamisha ni wangapi ambao wamewafikishwa hospitali, na hata hospitali huko walipofikishwa wangapi wamesharuhusiwa, lakini wangapi wanaendelea kutolewa kupatiwa matibabu. Lakini shughuli inayofanyika sasa hivi kwa sababu hapo ni vifusi, nondo, vyote vimechangana kwa pamoja. Kwa lazima uvute, ukifanya shughuli kama hizi inabidi uwe taratibu, kwa sababu mnatumia chombo, lakini baadaye mkisikia sauti inavyozidi kukaribia, basi vile vyombo vyenye makali hamvitumii tena, mnaanza kutumia mikono, kwa sababu mnaweza mkatumia sasa kijiko kile, mnaenda baadaye unasikia sauti kwa mbali, mnaweza mkatumia sasa mashoka kukata zile nondo nyingine na vifaa vingine. Baadaye mkisikia ipo karibu zaidi, sasa ni mikono, kwa sababu mnaenda kumkaribia ni binadamu. Kwa hiyo baadaye mpaka mtoe. Kwa hiyo kusema kweli ni shughuli ambayo si ndogo na si ndogo, na inabidi ifanyike kwa kushirikiana. Kwa hiyo tutapata taarifa, tupo katika matangazo yetu, tutapata taarifa zaidi.
Sawa sawa. Kwa mtu ambaye ameokolewa hapo sasa hivi, kwa mahesabu ya kuanzia saa 3 mpaka sasa hivi saa 8, pengine takriban saa 5 mtu alikuwepo huko, na hatujui kuna wengine wangapi.
Takriban saa 5, saa 5 alikuwepo.
Hata kama pengine hakuumia, lakini kitendo cha kutokuweza kutoka sehemu ambayo sasa huwezi tena, maanake unaona ni giza tu na kila mtu akiwa na lake huko, wengine na mshtuko, pengine kuna wengine labda walizimia huko lakini muda huo mrefu pana kiu na joto ile ambayo tulizungumzia kwa siku za kawaida, na sasa hivi hivyo ni kumwomba Mungu zaidi.
Naam. Na mshtuko. Naam. Naam, ni kweli, ni kweli. Ni kumwomba Mungu kama unavyosema, lakini kitu ambacho kinaweza pia kikawa faida kwa huku, kwa sababu ni eneo ambalo lipo mjini, kwa hiyo masuala ya mawasiliano bado yapo. Kwa hiyo unajua eneo ingetokea eneo ambalo halina mawasiliano ingekuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu hujui huyu mtu yupo. Lakini kuna wengine nimeona kwenye mitandao, kuna wengine walikuwa wanatuma kabisa ujumbe, jamani tuko huku kusaidia.
Unaona kwenye mitandao kuna baadhi ya message za watu.
Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinatia faraja kwamba tunaweza tukawasiliana, ama watu wanaweza, wale wanaookoa wanaweza wakawasiliana na wale wengine wapo, kwamba wakawapa taarifa. Hicho kidogo kinatia faraja. Na kama ulivyosema ni kwamba taratibu hili zoezi linavyoenda linahitaji umakini mkubwa sana katika kuokoa. Huwezi tu kwenda ukazomba, hapana. Na uzuri wataalamu wako pale, kwa watakuwa wanaongoza wale wengine kwamba hapo alipofika tulia kwanza, tuna taratibu, maana tushamkaribia huyu. Ndio kitu cha msingi.
Matumaini yamezidi kuongezeka sana Anuari, hususan ilipokuja jeshi lakini hata hawa wataalamu wa uokoaji, kwa sababu hao si ndio wana utaalamu wenyewe. Kwa hiyo tukisubiria matokeo mazuri.
Naam, na hasa mwenye tuseme ni mwenyewe ambaye ndo anaisimamia, kwa sababu waziri mkuu kitengo kile cha maafa kipo chini yake, na yeye akitoa tu neno basi ndio shughuli inafanyika pale.
Waziri mkuu kwa kitengo kile cha maafa.
Kwa hiyo kufika kwake yeye kumetoa faraja. Unajua, anapofika kiongozi katika eneo kama hilo ambalo watu wanapambana, inatia hamasa na kuongeza. Bila shaka umeona na alivyokuja tu pale, wimbi la watu limeongezeka, vifaa vimeongezeka. Hii inaashiria kwamba sasa kazi inayofanyika pale ni kubwa na si ndogo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama unavyosema, unaomba pia, kwa sababu ni muda takriban saa 5 saa 6 katika mazingira ya hali ya hewa Dar es Salaam, lakini pia vumbi, kuna kiu, kuna njaa.
Kuna njaa hapo.
Kwa hiyo ni kuomba kwamba waokolewe salama, na kumbuka kwamba hawa ndio kwanza walikuwa wameingia kazini, kwa sababu saa 2 ndio kwanza mtu ameingia, pengine ameenda kutafuta staftahi yake pale, kwamba nirejee sasa nifungue, nasafisha, wengine walikuwa wanafagia, ghafla hiyo balaa limetokea na hawajajiandaa, pengine wateja walikuwa bado hawajaanza sana, na hilo pia ni la kushukuru, kwa sababu pata picha ile ghorofa lingeporomoka maji sasa hivi.
Yes. Ingekuwa mida ya saa hizi.
Na leo ni Jumamosi, kila mtu anawahi, tunaenda mwisho wa mwaka, awahi kununua bidhaa zake, ingekuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaviona ni vya kushukuru, ni vya kushukuru, na tuendelee kushukuru, tuombe alisababisha maafa makubwa.
Ni kama kupima utayari wa kitengo cha maafa cha cha uokoaji na cha maafa cha serikali chini ya Waziri Mkuu.
Kabisa. Sasa hapa sisi tunapimwa, kuna kipimo kinafanyika. Mwaka huu kilifanyika, unakuta tu kilifanyika Hanang, kuna ghafla tukio linatokea Rufiji kilifanyika, na pia kuna tukio wanafanyaga makusudi.
Hanang kule, Rufiji kule.
Arusha lilifanyika makusudi, tunashangaa tu mnaambiwa kama kumelipuka, vyombo vya habari vinawahi, si daktari, alafu nyinyi mnakuja kuambiwa baadaye.
Yes.
Mimi ishakunikuta katika uandishi wa habari. Ilinikuta mimi niko Dar es Salaam hapa, ni ghafla nikasikia kuna moto unawaka uwanja wa ndege, ndege imelipuka. Kwa hiyo tukakimbia pale, lakini baadaye tukaja kuambia jamani, mlikuwa mnapimwa. Je, kila sekta inaweza kufanya kazi kwa wakati, wakati wa maafa? Sasa hili ndo limetokea na hiki ndo kipimo halisi kwamba vyombo vya habari vinatakiwa viwepo eneo la tukio kuhabarisha umma haraka sana, jeshi la haraka sana, maafa haraka, wananchi wenyewe kuwa na utayari kusaidia, kwa sababu kuwa tu na utayari kusaidia ni jambo jingine.
Hata wananchi wenyewe
Unaweza mkawa Kariakoo watu wako wengi, lakini ule utayari wa kuacha bidhaa zako, kufunga duka lako, kwenda kusaidia, hiko ni kitu kingine. Kwa hiyo ndo kama ulivyosema, ni kipimo ambacho kimekuwa kikipimwa, sasa kinatokea kwa uhalisia. Kwa hiyo ni kuangalia namna gani watu wanavyoweza kuwajibika. Na Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, miji inazidi kukua. Inavyozidi kukua ndivyo ambavyo vitengo vya maafa, lakini pia utayari wa kukabiliana na maafa unazidi kuongezeka zaidi, kwa sababu lolote linaweza likatokea, na miundombinu yetu, miundombinu ya miji hii lazima iwe katika iwe bora.
inavyohitajika kuwepo zaidi. Sasa kwa kitendo kama hiki Anuari, labda itaweza ikaleta hofu kutembea maeneo ya Kariakoo kwa ujenzi ambao unaendelea wa magorofa mengineyo, kwa sababu si tunazungumza hawa waliokuwepo ndani, kuna hawa wapita njia, inakuwaje gorofa ndio limeporomoka
Naam. Hofu sawa, lakini unajua nini, sijui nisemeje, yani kwamba uwezi haya mambo, ajali kutokea, ajali inaweza katokea kokote pale.
au ajali hutokea,
Ajali zinatokea za mabasi, lakini watu hawaachi kupanda mabasi kwa sababu ndio maisha yetu.
hawaachi kupanda. Ndio.
Lakini kitu ambacho mimi nakiona sasa, ajali kama hii inapotokea itukumbushe, lakini pia iwafanye wataalamu wetu kuwa wakali zaidi. Iwakumbushe moja wananchi kwamba unapojenga uwe mwangalifu, ufuate sheria zote ambazo zimewekwa na kanuni za ujenzi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ajali hii inawakumbusha wataalamu, kuwakumbusha wananchi na kusimamia hizo kanuni za ujenzi pasipo kuwepo na mianya yoyote ya rushwa, kwamba wewe unakuja kujenga Gangana na kupa kibali na kufika kwako eneo lako la ujenzi kwamba ili kweli unastahili kujenga jengo hili, lakini Gangana unataka kujenga gorofa eneo ambalo haufai kujenga gorofa, ama kama unataka kujenga gorofa inabidi uchukue hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo hii ajali itukumbushe huko kwamba tujenge na kiutaalamu, kwa sababu uwezo wa kifedha wa watu unazidi kuongezeka, miji inazidi kukua, watu wanataka kufanya biashara, mazingira ya uwekezaji kwa nchi yanazidi kukua na kuwavutia wawekezaji zaidi. Sasa inapozidi kuwavutia wawekezaji zaidi, na watu wanazidi lazima wapanue vichwa vyao, waongeze uwezo wao kufikiria kwamba sasa umefika wakati wa kufanya kitu kitaalamu na kuacha hizo mbinu za ujanja ujanja za ujenzi ya kiholela katika mazingira ambayo miji imeshakuwa mikubwa kiasi hicho. Kwa hiyo hii inakumbusha watu hivyo, na bila shaka naamini kabisa wataalamu watalitilia mkazo hilo na serikali.
Unakumbuka wadau wa masuala haya ya uokoaji na uokozi, bila shaka Kamanda Kova anahusika hapa. Unamkumbuka mzee mmoja anaitwa Kawa.
Naam.
Hao ni wataalamu ambao huyu Kawa aliwahi kushiriki, ni Mtanzania lakini ambaye ameshiriki katika kuokoza majanga mbalimbali hapa Afrika, nchi za Afrika, lakini hata nje ya Afrika, wakisisitiza kwamba zile huduma za kwanza ni muhimu, kwanza kumwokoa binadamu, kwanza kumweka katika hali ya yeye kuwa salama, alafu baadaye ndio zitakuja taarifa nyinginezo sasa, ama shughuli za uokoaji katika maeneo mengine.
Yeah. Naam. Ni kabisa ni huduma, ni kitu muhimu. Na kitu ambacho kingine cha kushukuru pale ni kilomita takriban 6 au 5 kama sikosei, nadhani watoto kutoka Kariakoo mpaka Muhimbili, hospitali ya taifa Muhimbili, ambapo ndo wataalamu wabobezi wapo.
Kwenda wapi? Kutoka hapa.
Sidhani haifiki hata kilomita hata 5, inakuwa ni 3 2, hata sidhani kama itafika 3.
Sidhani pia kama ni haifiki 3 2 2.5 3.
Kwa hiyo hicho nacho ni kitu ambacho unaona, kwa sababu akitoka pale utapita tu eneo la fire umeshaingia Muhimbili. Kwa hata 5 inaweza isifike 5, kilomita 5.
Ni 2.5 hivi.
2.5 inaweza ikafika 3. Kwa hiyo ukiangalia ni kitu ambacho kama unavyosema huduma ya kwanza ya pale, lakini huduma ya kwanza hospitali. Kwa hiyo leo naamini hivi sasa Muhimbili watakuwa wanapokea, na hapo ndipo ambapo wabobezi wa afya wapo Tanzania nzima. Kwa hiyo ni kitu kama wanavyosema wataalamu wa maafa, huduma ya kwanza na huduma yenyewe kamilifu ambayo utaipata, kwa sababu hapo nazungumza mtu ambaye alikuwepo chini kavuta hewa ambayo sio wanasema debris, yale mabaki ameyavuta ile vumbi kameza.
Amevuta.
Kwa hiyo lazima yule mtu kuna vitu apatiwe, na wataalamu wa afya wanajua wenyewe, na hiko ndio kitu cha kushukuru, kwa sababu Haipo mbali hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hicho nacho ni kitu muhimu sana, lakini kama unavyosema vitengo vya maafa na vifaa vipo vya uokozi. Tumeona wakati wa mafuriko, hili sasa ni tukio jingine ambalo linaonekana. Kwa hiyo nadhani wataalamu wanavyozidi kupata elimu na vifaa vinavyozidi kuongezwa, uwekezaji ambao wanaofanya katika hiyo kitengo cha maafa inasaidia kwa sababu taifa linakuwa na uchumi unazidi kukua na wawekezaji wanazidi kuja.
Sawa sawa, pale ni karibu sana na makao ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kwa bahati nzuri hivyo. Lakini kwa kuleta picha nyingine, Anuari, unafikiri sasa kuna umuhimu wa kuwa na vituo vya uokoaji kwenye maeneo ambayo yanajumuisha watu wengi kwenye mkusanyiko, hususan masoko, labda viwanja na maeneo mengine, ili kuwe na urahisi huo wa kufikika?
Hilo kabisa ni muhimu kwa sababu Dar es Salaam sasa hivi tunazungumza watu milioni 5. Dar es Salaam wilaya zimegawanyika. Ukiwa katika wilaya Kinondoni, pata picha huko wilaya Kinondoni upo maeneo kama ya Bunju huko, lakini mwingine yuko Temeke huko, mwingine yuko ambao Chanika huko, yuko mwingine Kigamboni huko mbali kabisa. Kwa hiyo lazima kuwepo kuna vituo. Je, unajiuliza katika umbali wa kutoka Mwenge mpaka Bunju kuna eneo la fire? Na kama na kuna watu wangapi kutoka Mwenge mpaka Bunju, kuna watu wakazi wangapi wanaohitaji msaada? Likitokea tukio, je, tusubiri fire kutoka eneo fulani ambao ni nje ya nini? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hivi Dar es Salaam imekuwa, na si Dar es Salaam, ukienda Mwanza, jiji la Mwanza limekuwa, idadi ya watu imezidi kuongezeka. Kwa hiyo kukua kwake na mipango miji, lazima hii mipango miji ifikirie kwamba vitu watu wasifikie tukata viwanja, namkatia Ali nitamuuzia, namkatia Anuari nitamuuzia. Je, katikati ya makazi haya mapya ya watu kuna kikosi cha jeshi la zimamoto, kuna kikosi fulani kitasaidia watu fulani, tuache haya maeneo, hayo maeneo yapo. Hilo ndo swali ambalo watu wa miundombinu, mipango miji watusaidie, kwa sababu unafika eneo jingine unauliza, mbona hapa kote viwanja vya makazi? Je, hawa watu wote hawatahitaji msaada wa uokozi pindi inapotokea tatizo? Hawa watu wote hawatahitaji hata open space kuziacha kwenye maeneo mengine imekuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo mipango miji wanaweza wakalizungumzia hilo na wakasaidia hilo, kwa sababu idadi ya watu inazidi kuongezeka. Nimekupa tu mfano Mwenge mpaka Bunju, eneo la uokozi lipo, watu wangapi wanakaa? Hilo nimekupa mfano rahisi tu ambao tuko majirani zetu hapa.
Kuwezesha sasa jeshi lenyewe swala la vifaa na vinginevyo, pia umuhimu mwingine unaonekana, hata kama serikali imeendelea kuboresha, lakini bado kunahitajika nguvu kubwa zaidi wa kuhakikisha wanakuwa na vifaa hususan tena vya kisasa kabisa.
Naam.
Maana unaweza ukafika wewe ni mwokoaji una kifaa, sasa umefuata nini?
Ni kweli.
Unaleta maneno mengine kutoka kwa waathirika.
Na vifaa ni muhimu. Kuna wakati fulani tuliona jeshi la zimamoto lilipata gari ambalo lina ngazi za kufika mpaka juu. Lilitolewa pale Mnazi Mmoja nakumbuka, lilikuwa la kisasa kabisa na pengine na vifaa vipo, lakini kuna vingine, kuna vitu naitwa vile naweza nikasema wanaita nini zile fire hydrant. Fire hydrant zile pindi inapotokea jeshi, inapotokea moto, fire hydrant zinafanya kazi. Je, fire hydrant ambayo iko Makumbusho pale, Makumbusho nazungumzia hapo kwenye stendi, fire hydrant zipo ngapi pale? Zinafanya kazi? Hayo ni nani masuala ya kujiuliza kabla tukio halijatokea. Sisi tumekuwa wazuri sana, niseme sisi kwa sababu watu wa Tanzania, lakini niseme watu wamekuwa wazuri sana kukumbuka haya pindi maafa yanapotokea. Lakini wakati pakiwa katika hali shwari kabisa, watu wanaweza wakafanya tour tu ya kuangalia hizi fire hydrant zipo ngapi, wanatoa takwimu. Hapa bana, eneo la Kijitonyama fire hydrant zipo 10, zinafanya kazi. Kama zifanye kazi, wenzetu wanasemaje wa DAWASA wanatusaidia vipi hizi fire hydrant zifanye kazi? Kwa sababu linaweza, Mwenyezi Mungu aipushe mbali, lakini inaweza likatokea maafa eneo hili, jeshi likaja pale nalaumiwa kwamba maji kumbe yale maji ni kweli yanapopush kwa pampu ile ni lita chache sana, lakini yanahitaji backup ya fire hydrant ili aweke. Kwa hiyo lazima kuwa kuna utamaduni huu, kama tunavyofanya ile ya kupima umakini na inapotokea maafa, basi hebu tuanzishe pia ya kuangalia maeneo ambayo yanasaidia vifaa hivi vya uokoaji, vya uokozi, je, vipo?
Sawa sawa, nataka tumalize na turudi pale pale eneo la Kariakoo, maarufu biashara, kitovu pale, wingi wa watu. Tukisema mambo yamebadilika sasa hivi Dar es Salaam ya sasa si ya zamani, hususan kwa kuongezeka idadi ya watu na mahitaji yake.
Si ile ya zamani. Naam.
Kuna jengwa pale, yani soko lile limeboreshwa, lile soko lenyewe muda si mrefu pengine litarudi kufanya kazi pale, na nimepita maeneo yale, ni zuri kusema kweli, linaelekea kabisa mwishoni, lakini kuna hao sasa wa pembezoni.
Naam.
Kuna haja ya kupunguza baadhi ya vitu, kuimarisha miundombinu ya kufikika, kuingia kwake na kutoka kwake, kwa sababu nimekuambia mfano huo wa watu kwenda siku za kawaida, gari litahitaji kupita hapo hapo Kirukuu, huwezi kupita, watu ni wengi, kufikika kuingia Kariakoo Au kutoa mzigo tu Kariakoo ni shughuli kubwa.
Naam, naam, naam. Kuna wakati Halid, kama nakumbuka, huu mtaa wa Kongo ulisafishwa, ule mtaa wa Kongo. Kuna wakati ulikuwa haipitiki kabisa. Ilikuwa ni changamoto, unapenya unapenya ndo unafika. Lakini baadaye miaka kadhaa, sikumbuki ni mwaka gani kabisa, lakini ulisafishwa, watu ukawa unatembea kwa uzuri kabisa. Wale wafanyabiashara pembeni ambao wanafanya kazi, wanafanya biashara zao nje ya yale maduka hawakuwepo. Kwa hiyo watu walikuwa wanatembea vizuri kabisa, wanatoka. Lakini naamini kabisa bado changamoto hii ipo sasa hivi ya kupita.
Shughuli imerudi, mimi naenda sana Kariakoo mara kwa mara.
Imerudi vile vile. Sasa hivi ni vitu ambavyo vya kuangalia. Mimi nadhani hivi ni vitu ambavyo vya kuangalia kwa upande wa serikali ya mkoa, kuviangalia hivi vitu. Hilo limetokea tukio kama hili, je, mnapitishaje vitu pale? Yaani hili nani leo limepita ile karandinga pale la kuokoa lile kijiko, lakini kutokana na sababu hii ya maafa ndo limetokea. Lakini Kariakoo kusema kweli, kwa wafanyabiashara wamekuwa ni wengi sana nje ya maduka. Pengine tunaamini ya kwamba soko linapokamilika na wanavyozidi kupangiwa wataondoka, ndio imani yetu, imani ambayo ndio ipo hivi sasa. Lakini kikubwa hilo la kwanza, lakini la pili, majengo mapya tunayazungumzia yanayojengwa, tutarudi pale pale tukipata taarifa za wataalam. Je, ni kanuni za ujenzi zinakiukwa ama masuala ya vibali? Tusisahau pia majengo ya kale. Majengo ya kale, kuna majengo yamejengwa miaka mingi. Jengo likifika miaka 100 linaitwa malikale. Sasa malikale wataalamu wanajua namna kuhifadhi, kulihifadhi. Inatakiwa lihifadhiwe vipi? Lisipohifadhiwa malikale litashuka tu, kama mtoto wako anapojenga jengo la udongo finyanzi linashuka tu.
La udongo.
Kwa hata kuna majengo mengine ya malikale yanaanza taratibu, Kariakoo ni ya kale ya muda mrefu, miaka mingi imepitwa. Je, wataalamu wanapita na kuambia watu namna ya kuyahifadhi, kwamba piga plasta hapa, fanya hivi, kwa sababu ni ya muda mrefu shehe. Hata ukipita pale unaona kabisa haya magorofa ni ya kale ya muda mrefu.
Utunzaji huo umeenda pale Kunduchi hapo kwenye yale magofu.
Yeah.
Yaani ukifika hutaki kukushika.
Kushika.
Anakuambia hii kitu ina miaka 300 400 nyuma.
Ni malikale ile.
Kwa hiyo hizi kanuni tunazozifanya ndio zimesababisha miaka yake hiyo.
Sasa tusisahau Kariakoo nao ni ya muda inaenda. Watu wanakuwa nayo magorofa yanazidi kukua, mengine makongo ya za muda mrefu niseme. Je, uhifadhi wake unazingatiwa? Kwa hata wataalamu wetu hawa wasikae maofisini, wataalamu na malecturer wakubwa, waadhiri, hebu wafanye hizi tafiti zao ziwe za macho kabisa, wapite watambue, wayacheki haya magorofa yetu, jamani hili lishakuwa malikale ama linakaribia, hebu lihifadhi. Namna kulihifadhi unaeleweshwa watu. Lakini sasa mtu namna alihifadhi anajenga juu yake tena hilo jengo la kale.
Sawa. Si kama tunalaumu ama nini, hapana, tunazungumza tu hali halisi ilivyo, lakini kwa kurejea hiko ambacho kimejiri pale Kariakoo, yapo maswali ya kujiuliza na ndivyo ambavyo tunajiuliza. Wataalamu wataendelea kufanya tafiti zao, watakuja na majibu sahihi zaidi, tukitoa tahadhari vile vile. Anwar, saa 9 bila shaka ni duru, Duru ya kimataifa, Kwa hiyo bila shaka tutakuwa tukirejea Kariakoo na kurudi hapa.
Naam. Duru. Naam, kabisa kabisa.
Wakati nawaeleza kuhusiana na kwamba naenda Kariakoo mara kwa mara, mkinga mmoja yupo nyuma ya kamera, Bwana Mbilinyi ananiuliza mimi ni winga. Unajua Kariakoo kule kuna mawinga vijana.
Mawinga.
Mimi ni mtafiti bwana, huwa anafanya tafiti.
Naam.
Sawa sawa. Tukiwa kwenye matangazo moja kwa moja kujuza kile ambacho kimeendelea Kariakoo pale, gorofa moja limeporomoka. Waziri Mkuu alishafika hapo na kutoa maelekezo na maagizo, lakini na kuwatuliza Tanzania na shughuli za uokoaji zinaendelea hapo. Mimi ni Halid Gangana, alikuwepo na Violet mapema hapo, lakini Anuari vile vile akajiunga hapa. Kwa sasa tuhitimishe hapa matangazo. Muda wowote na saa yote tunarejea tena hapo Kariakoo. Yupo John Matias pamoja na Hussein Shafi na wataalamu wengine masuala ya kupiga picha hapo.